Wale wengine ambao wanapiga porojo za kisiasa niliwaambia toka mwanzo, sisi serikali kwa kushirikiana na wadau tumeweza kutafuta pikipiki zaidi ya 200. Kama kuna mtu anajimudu basi naye atafute 400. Kwani haja ya pikipiki imeisha? Si bado ipo? Sasa badala ya kwanza kuja kupiga porojo, kupiga kelele, waambieni hii serikali ni ya kazi tu. Ukitaka kushindana na serikali hii, wewe fanya kazi. Ukipiga porojo unapotea. Nyinyi mmeona wenyewe bosi alivyonyooka kule. Yaani sasa hivi wamepata na kifafa, hata wajulikane wanataka nini. Kuingia na kuingia, sio wanafunzi hewa kapiga panga. Kuja sio watumishi hewa kapiga panga. Walikuwa wanalalamika, si madini yetu yanapotea, si nini kimekwenda, tunaibiwa. Zamani ilikuwa viongozi wa Afrika wanashindana kupanda ndege kwenda kupiga magoti huko kwa wazungu. Sasa hivi wanatoka huko wanakuja huko. Hiyo ni heshima ya nchi. Kwa hiyo wanajua kwamba Tanzania kule kuna mwanaume. Kapiga tu ripoti mbili, dunia yote imetikisika. Na bado miaka 5 haijafika. Na pia ataendelea kutafutana zaidi. Hawa wanasema serikali ichukue hatua kuhusu mikataba, si ichukue hatua kuhusu sijui wizi wa mali za umma kwenye madini. Serikali inataka kuchukua hatua, oh, tutashtakiwa. Sasa hatua ni popo ni ndege, mbona hata siwaelewi. Ukitaka hivi wanakwenda hivi, ukitaka hivi wanakuja hivi. Nataka niwaambie wasipobadilisha aina ya siasa, kwa ninavyoiona mimi serikali ya awamu ya 5 watapotea. Kwa sababu tumepata rais ambaye hatanii. Unajua wazee kuna wengine wakitishwa tishwa kidogo wanaingia mitini. Huyu akinyooka ananyosha rula. Utaamua mwenyewe ukae kushoto ukae kulia. Kwa mimi niwashauri tu kwamba ni vizuri badala ya kupiga porojo na nini, wajipange kumsaidia rais aweze kutekeleza mambo yaliyoahidi wa Tanzania kwa miaka 5. Na kwa mtu yoyote ambaye ataonekana anataka kuiumbisha serikali isitekeleze malengo yake, nataka niwahakikishie kwa uwepo wangu hapa tutahangaika naye asubuhi, mchana na usiku kwa mbinu zote. Kama wanataka porojo wasubiri 2020. Sasa hivi kama wanataka tushirikiane kupeleka huduma na maendeleo kwa watu. Inawezekana tukawa na serikali ambayo au nchi ambayo kila siku ni porojo tu. Kila siku siasa. Nafanya siasa wakati wa kampeni, mkimaliza wanachaguliwa watu, mnaingia kazini, mnapiga mzigo. Na tunataka Arusha ya namna hiyo. Sio zamani Arusha kitu kidogo tu maandamano. Toka mlivyoandamana mlipata nini? Zaidi ya kupata vilema na matatizo na vifo. Wao wanakula kuku na bata tu. Sasa hivi tumewambia kama wanataka wakaandamane wao. Sisi tukaandamane kwenye kufanya kazi na kutafuta riziki kwa ajili ya familia zetu na maisha yetu. Mkiwa na tatizo lolote, serikali ipo, halmashauri ipo, mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa nipo. Wakati wowote njooni, tumeletwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia.